Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ndugu watazamaji, nimeona taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwananchi leo, inazungumzia juu ya mgonjwa wa UKIMWI kuripotia kupona. Hii ni taarifa nzuri ambayo inawatia moyo wagonjwa wa UKIMWI na pia wanaouguza wagonjwa hawa na taifa kwa ujumla, kwa sababu ni ugonjwa ambao umeua watu wengi sana na bado unatesa na kutumia sehemu kubwa ya rasilimali za nchi hii kwa ajili ya kukinga wagonjwa hawa. Kitu ambacho ningetakiwa niseme ni kwamba inatakiwa hii hatua ambayo imefikiwa ya hawa watu wachache inayoonekana ni wawili watatu ambao wamepata nafuu, wajaribu kuchukua sampuli ya hiyo dawa na kuisambaza kwa watu wengi zaidi ili kuona kwamba wanaweza kupata majibu ya kuridhisha. Tafiti ambazo zinatakiwa zifanyike kisayansi ni kwamba lazima kuwashirikisha watu wengi ama katika mazingira tofauti na katika umri tofauti. Majibu utakayopata ndio unaweza kuandika research yako vizuri ambayo itasaidia kuelimisha watu. Hii ni taarifa ya kuanzia, lakini nadhani itakuwa ni muhimu zaidi kuendeleza taarifa hii ambayo wananchi wangependa kujua hii dawa inaweza kupatikana wapi na inaweza kusaidia vipi wagonjwa wao au mgonjwa ambaye anateseka kwa muda mrefu katika tatizo hili la UKIMWI.
Hiyo dawa kupatikana na kuripotiwa kwamba mtu wa pili amepona, ingawa hatuna uhakika sana, lakini labda imetokea, na ni kitu kizuri kwa sababu kuna watu wengi wanaumwa huo ugonjwa, wengine sio kwa kupenda, wengine ni watoto walizaliwa na wazazi ambao wana virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo kama hiyo dawa imepatikana, pia inaweza kama itafika huku kwetu Afrika itawasaidia hao kupona na kuendelea na maisha mengine, kwa sababu bado ni watoto wadogo, taifa linawategemea. Lakini pia isiwe chanzo cha watu kuendelea kufanya uzinzi, kwa sababu maana unajua watu wakishasikia kwamba dawa imepatikana basi ndo vitendo vya uzinzi vinaongezeka. Nafikiri sio jambo zuri, kwa sababu sio uhakika kwa 100% kwamba itakuwa hivyo hivyo au hiyo dawa itaendelea kufanya kazi hivyo hivyo, kwa sababu ni kama majaribio wamefanya. Kwa hiyo yani kupatikana kwa dawa kuwe chachu ya kuwafanya watu kutenda yaliyo mema, kuwafanya watu kujiepusha na vitendo ambavyo vitasababisha kupata virusi vya UKIMWI, ili kuwa na taifa lenye nguvu, taifa ambalo linafanya kazi vizuri, lenye vijana ambao wanafanya kazi na kuepukana na vitu ambavyo sio vizuri.
Kwa upande wangu nimefurahi, na kama kweli watu wamepona, kiukweli ni jambo zuri na itawafaa watu wengi, especially kwa wale ambao wamezaliwa nao. Maanake kuna watu ambao wamezaliwa na HIV hawajapata kwa kuhangaika wenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri, itawafaa watu. Ushauri wangu, kama tayari watu wameshapona, wapo, wazisambaze tu kwa watu wengine ambao tayari wameshaathirika.
Kupona kwa mgonjwa wa UKIMWI imeripotiwa huko nchini South Africa kisiwe kigezo cha Watanzania wengi au wananchi wengi kujiingiza katika masuala ya ngono wakiamini kwamba hata wakipata watapona. Mingine ni imani tu, hata kama ni ugonjwa ndio. Kuna wengine wamezaliwa na huo ugonjwa hawajautafuta, ni heri kwao, lakini kwa sisi vijana ambao tuna nguvu, hatuna hayo magonjwa, tusijiingize huko kutafuta hayo magonjwa ili tuweze tukiamini kwamba dawa ipo tutapona. Ugonjwa waamini kwamba hicho kitu kinawezekana, kwa sababu kuna baadhi wamesharipotiwa kwamba wamepona, na sijajua kwamba ni gharama ni kiasi gani ili mtu aweze kupona huo ugonjwa. Kwa hiyo waangalie kwamba na gharama ni kiasi gani itatumika ili waweze kupona, waepuke hizo gharama, watulie, waendelee kutumia kinga kama kawaida.
Mi nadhani kupatikana kwa dawa ya huu ugonjwa wa UKIMWI inaonyesha kwamba ni jinsi ambavyo watafiti wameendelea kutafuta mbinu ili kuhakikisha kwamba wanapunguza au wanasaidia jamii kuto kuchukulia huu ugonjwa kama ni kifo.
Na mgonjwa wa pili kuweza kupandikizwa na kuweza kupona ni kitu kizuri katika jamii nzima ya kidunia, lakini pia Tanzania. Vijana wengi, huu ugonjwa umekuwa ndio ugonjwa ambao watu wengi wameogopa sana, lakini yapo magonjwa kama kansa ambayo yamekuwa ndio yanaua zaidi kuliko hata ukimwi. Lakini sasa inapokuja kwamba kumepatikana na suluhu kwa huu ugonjwa wa ukimwi, inakuwa ni jambo zuri ambalo pia halitoweza kukatisha tamaa wale ambao tayari wamekwisha kuathirika na ugonjwa, na pia inawatia moyo kwamba siku moja hata hapa Tanzania mbinu kama hizo au dawa hilo litaweza kufika na litaweza kusaidia watu wengi sana kurudi katika hali yao na kuendelea kuishi kama kawaida. Na vijana wengi, isiwe sasa fursa kwa vijana kuendelea na tabia ambazo sizo, ambazo zitaathiri afya yao. Wasubiri mpaka tu prove hata hapa Tanzania kwamba hilo dawa limefika, ili tuone kwamba linaweza kupunguza vipi uambukizi wa virusi vya ukimwi. Ni gharama nyingi inayotumika ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Serikali inajikita katika mambo mengi, lakini ni fursa sasa tuangalie wanasayansi wetu wanaletaje hiyo fursa, wanafuatiliaje hili swala ili walilete hapa nchini tuweze kuona kwamba vijana wengi, waathirika wengi wanaweza kupata fursa ya kuweza kutibiwa na wakarudi katika hali yao ya kiafya.
Kwa mgonjwa pia kuripotiwa kupona.
Nafikiri ni jambo zuri kupatikana kwa huyo mtu ambaye wenyewe wataalamu walitumia nguvu zao, nafikiri pia pesa imetumika kwa ajili ya kuhakikisha huyo mtu yani wanapata result kwamba ikifanyika hivi mtu fulani anapona huo ugonjwa wa ukimwi. Sasa sijui ni kwa kipindi gani ilichukua na mpaka yani hiyo treatment inachukua kipindi gani mpaka mtu anapona, sijajua ikoje, lakini ni jambo zuri. Lakini hiyo pia isiwafanye watu wakaamini kwamba dawa ya ukimwi imepatikana, labda wasubiri, kwa sababu kama hayo majaribio haya ni kwa mara ya pili na yamechukua labda kipindi kirefu, ni kuhakikisha tu wanalinda afya zao, wasikubali kwamba kwa sababu dawa ya ukimwi imepatikana basi ikamfanya mtu ajisahau aseme dawa ipo. Mimi nafikiri ni hilo tu.
Una ushauri gani kwa madaktari wanaotengeneza hiyo tiba, wagonjwa pia wanaishi na virusi vya ukimwi na wale ambao hawajapata virusi?
Kwa waliokuwa na virusi vya ukimwi, nafikiri waendelee na matibabu ambayo wanayofanya, kwa sababu kama hizo dawa zinazotumika ni kubwa, wafuate maelekezo ambayo wamekuwa wakipewa na madaktari wao na wakubali ushauri wa madaktari.